Tulimfunga JKT goli 1-0, hatukuridhika. Akaja Dar City tukampiga 6, hatukuridhika. Amekuja Hilal Ruvu Shooting tukasema yes, hapa ndo patamu, tukamfunga goli 7, jumla goli 14. Lakini kama haitoshi, Simba Sports ndio timu pekee ambayo mpaka muda huu hapa tunakwenda robo finali haijaruhusu bao hata moja kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Simba imenoga, Simba imekuwa ile Simba ambayo wana Simba tunahitaji. Na ndani ya siku 4 tu Simba imefunga jumla mabao 10. Funga matatu ASEC Mimosas na hilo 7 Ruvu Shooting, tunasema raha ndani ya raha.
Afisa habari, labda huu ni mwendelezo wa kupata mabao mengi zaidi ama ushindi zaidi, lakini pia kupata ushindi huu mnono kunawapa nguvu kiasi gani wewe pamoja na kikosi cha wachezaji wa Simba?
Yes, napata nguvu kubwa mimi binafsi kwa ushindi. Kwanza huu ni ushindi wangu wa kwanza mkubwa tangu nimeanza kuitumikia Simba Sports Club. Nilifunga mwisho magoli 6, hii leo nimefunga magoli 7, maana yake confidence inazidi kuongezeka na anazidi kutuna mjini, na mimi ndo nakuwa mimi, hakuna mwingine wa kunisogelea. Lakini kwa upande wa timu inapofanya vizuri confidence inaongezeka kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa timu kwa jumla, pamoja na mashabiki. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumefikia kile kilele ambacho tulikuwa tunakihitaji. Hivi sasa kila ambaye atakanyaga uwanjani lazima tumpige nyingi. Moto umewaka, Simba hii ni ya hatari kweli kweli, na tunakoelekea huko kuna maafa makubwa yatakuja kutokea kwenye mpira wa miguu, maafa kwa maana ya magoli mengi. Na niseme tu jamani, Simba hii ya hatari, tunasafiri muda si mrefu kuelekea Niger. Kama watu wanatuogopa, bora watuambie tubaki huko huko, tukirudi tutawafanya vibaya zaidi.
Maandalizi yenu kuelekea katika mchezo huo dhidi ya USMA?
Yes, tunaondoka tarehe 18 kuelekea Niger kwenye mchezo dhidi ya US Gendarmerie, na insha Allah maandalizi ambayo tumeyafanya, lakini kama haitoshi confidence ambayo timu yetu inayo, tunaamini kabisa huko huko Niger tunakwenda kufanya vizuri.
Kauli nyingi zilikuja baada ya Chama kurejea, watu wengi wakidhani kwamba ameshuka kiwango na kauli nyingine nyingi. Pengine unaweza kuzungumzia kiwango cha Chama kwa kama sentensi tatu fupi.
Sentensi tatu ni chache sana Irene, niseme tu kwamba waliosema Chama ameshuka kiwango hawajui mpira, hawajui boli, ni watu wa kuzungumza zungumza bila kuangalia takwimu halisi. Chama ni yule yule, Chama hawezi kushuka kiwango ndani ya muda mfupi. Simba haiwezi kuspendi hela nyingi kwa mchezaji ambaye tunaamini ameshuka kiwango. Chama ni wa moto na ndio kwanza amewasha moto, alifunga kwenye mchezo dhidi ya Dar City, hii leo amepiga hat-trick na ndio mchezaji ambaye amekuja ndani ya muda mfupi tu mpaka hivi sasa ana hat-trick. Kuna watu wana miezi mingi hapa mjini hawajapata hat-trick, lakini Chama hilo ameweza. Niwaambie tu Chama ni yule yule, Chama ni wa moto na ataendelea kuwafanya vibaya kwenye mechi zinazokuja.
Baada ya muda mrefu John Raphael Bocco kuteseka kwa kutopata nafasi ya kufunga bao, yeye kama mshambuliaji na nahodha wa kikosi cha Simba, na ameweza kupachika mabao. Unaweza kuzungumzia hili?
Yes, niliwaambia wana Simba, niliwaambia watu tusimkatie tamaa John Bocco. John Bocco ni yule yule. John Bocco hawezi kushuka kiwango. Eti msimu uliopita kafunga mabao 16, msimu huu awe amepwaya kiasi cha kutofunga hata bao moja. Ni kipindi kigumu alikuwa anapitia, kipindi ambacho mchezaji yote huwa anapitia ama binadamu yote huwa anapitia kwenye maisha. Kwa hiyo nikasema na nikawasihi wana Simba tuendelee kumpa support John Bocco, tuendelee kusimama nyuma yake, tuendelee kumtia moyo. Na tumeona mechi iliyopita dhidi ya ASEC Mimosas hakufunga, lakini alifanya balaa zito akitengeneza magoli mawili. Hii leo amefunga mabao mawili safi kabisa. Huyo ndo John Bocco ambaye tumemzoea, ndo John Bocco wetu, ndo John Bocco mfungaji bora kuwahi kutokea Tanzania. Mimi niseme tu kwamba tuendelee kuwaunga mkono wachezaji wetu. Tukimwona analegalega, sisi mashabiki wa Simba ndo tunapaswa kusimama nyuma yake kumtia moyo. Sisi tukianza kumzodoa hao wapinzani wetu itakuwaje? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba Bocco amerejea, Bocco moto ameuwasha na ataendelea kuwaunguza.
Afisa habari, mashabiki wa Simba wanataka kufahamu Pape Ousmane Sakho vipi majeruhi yake?
Yuko sawa, yuko sawa, na tulishatoa taarifa kupitia Simba app. Kwenye mchezo ule aliotoka akiwa anasuasua, anachechemea mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, lakini kesho yake alipelekwa hospitali na akafanyiwa vipimo, ikaonekana yuko sawa sawa kabisa, akapewa muda wa siku moja kupumzika, ambapo alipumzika siku ya Jumatatu na baadaye akarejea kambini. Hii leo mwalimu haikuwa sehemu ya mchezo wake, amewaamini wengine, wamefanya makubwa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba kwamba Pape Ousmane Sakho Kanuti Wote wako mujarab.
Magoli 10 kwenye mechi mbili ambazo mmetoka kucheza. Hii ni tafsiri gani kwa mpinzani ambaye mnaenda kukutana naye kwenye michuano ya kimataifa?
Ye mwenyewe taarifa yetu atakuwa nayo, atakuwa anahesabu na yeye mwenyewe kwenye mechi moja mpinzani wetu alifunga magoli 5. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba safu yake ya ulinzi ina shida kidogo. Kwa hiyo anakutana na safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji ambayo ni ya moto. Kwa hiyo US Gendarmerie salamu amezipata na tunaelekea huko huko.
US Gendarmerie alipata margin ya goli 3 wakati upo ugenini. Labda hii inaweza ikachagiza kivipi kikosi chako kujiandaa, kwa sababu ni watu ambao wameonekana licha ya kuruhusu magoli ila wenyewe pia wanaweza kufunga goli nyingi pia.
Yes, walifunga magoli 3 tena ugenini. Tafsiri yake ni kwamba na wao wana kitu kwenye eneo lao la ushambuliaji. Lakini tunaamini kwanza ile mechi tuliiangalia vizuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa mtaalam Pablo Franco Martin pamoja na msaidizi wake Selemani Matola wamefanya homework ya kutosha kwa safu ya ulinzi kuhakikisha kwamba wapinzani wetu hawapati bao kwenye mchezo wa kwao.
Tumeshuhudia mchezaji Jimson Mwanuke tangu ajiunge na Simba hatimaye leo ameingia kambani. Hii ina tafsiri gani kwa wachezaji wa Simba ambao walikuwa hawafunga muda mrefu?
Yes, ni goli la kwanza la Jimson Steven Mwanuke. Ni goli muhimu kwenye maisha yake, ni goli muhimu kwa klabu ya Simba, ni goli ambalo linamrejesha mchezoni, ni goli ambalo linampa confidence kwamba hata mimi nina uwezo wa kufunga nikiwa na timu kubwa. Kwa hiyo sisi tunampongeza kama klabu, amefanya jitihada za kutafuta hili bao kwa muda mrefu na tunaamini kabisa hii inamfungulia mianya Jimson Steven Mwanuke kwenda kwenye mechi ambazo zinakuja.
Hongera tena kwa mchezo wa leo, na kwa mchezo wa leo ulivyokuwa vile, ungepewa nafasi ya kutoa man of the match siku ya leo, ungempa nani na kwa nini?
Wachezaji wote wa Simba hii leo wamecheza vizuri, cheza vizuri sana. Unajua Simba inatupa tabu hata kuchagua mchezaji bora wa mwezi, Simba huwa inatupa tabu sana kwa sababu wachezaji wote huwa wana perform kwa kiwango sawa, kwa ubora sawa. Sanjar na leo kuangalia nane mchezaji bora unaweza ukapata tabu sana sababu kila mmoja amecheza vizuri. Ali Salim muda mrefu hajakaa golini, hii leo anaingia golini, anaweza kuwazuia wapinzani hawapati bao, unashawishika umpe man of the match. Jimson Steven Mwanuke anafunga goli lake la kwanza kwenye msimu, unashawishika umpe man of the match. John Raphael Bocco baada ya kusuasua kwenye ligi kuu anafunga mabao mawili hii leo, unashawishika umpe man of the match. Clatous Chama anafunga hat-trick yake ya kwanza, unashawishika umpe man of the match. Jonas Mkude namna ambavyo aliwa contain viungo wa Ruvu Shooting, unashawishika umpe man of the match. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni swali gumu, kila mchezaji wa Simba hii leo anastahili kuwa man of the match kwa kile ambacho amekifanya ndani ya uwanja.
Tuende pia tukazungumzie kiwango cha wapinzani wenu siku ya leo Ruvu Shooting, kwa jinsi walivyocheza katika viwanja hivi, unakizungumziaje pia?
Yes, Ruvu Shooting ni timu nzuri, moja kati ya timu nzuri sana hapa Tanzania. Wana wachezaji wazuri, very fantastic, wana washambuliaji wazuri, wako superb sana. Wana kocha mzuri kweli kweli, Charles Boniface Mkwasa, kocha mwenye heshima kubwa hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Lakini hii leo bahati haikuwa kwao, ubora haukuwa kwao. Simba hii leo tulikuwa bora mara 100 zaidi yao, na ndio maana tukaweza kuwaadhibu. Kwa hiyo niseme tu kwamba timu nzuri ya Ruvu Shooting imekutana na timu bora ya Simba na maafa makubwa ya goli 7 ya Mwakuta.
Unahisi wapi ambapo mliwashika zaidi mpaka wakaweza kuwaruhusu goli lao kuchezewa magoli 7 zaidi na kikosi cha Simba?
Tuliwashika uwanja mechi nzima, kila eneo tuliwashika. Kwa hiyo niseme tu kwamba tulikuwa bora kwenye kila eneo dhidi yao na wao walikuwa dhaifu kwenye kila eneo dhidi yetu, na ndio maana tukaweza kupata ushindi wa mabao 7, na haya mabao 7 tunayagawa moja moja kwa zile timu ambazo zimetangulia robo finali. Kuna timu 7 ziko robo finali, sisi 8.